Kwa ambaye kitambulisho chake kimepotea, anatakiwa na yeye aende akahakiki taarifa zake, ina maana atapatiwa kitambulisho kingine.
Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba ukiandikisha, hajatuambia ni nani kutokea wapi, ya ukiandikisha unapata kitambulisho siku hiyo hiyo au unaanza kusubiri?
Kitambulisho kinatoka siku hiyo hiyo, si cha kusubiri.
Anasema Jioni Maridhawa anaitwa Jeni akiwa pande za Kilimahewa, yupo mkoani na ni mgeni Katavi, anaenda kituo gani? Nadhani labda alipenda kufahamu kwamba kila sehemu, yani siku nakuwa kuna vile vituo, labda vituo vya uandikishaji hii imekaaje?
Vituo ina maana kwanza anatakiwa ajue yuko kata gani. Akishakuwa yuko katika kata hiyo, kata yake, ina maana sasa katika kila kata kunakuwa kuna vituo mbalimbali, na vituo hivyo vingi vimewekwa katika mashule, katika ofisi ya kata, kote huko unaweza ukapata fursa kujiandikisha. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kujua kwamba yeye yuko kata gani.
Unajua, kwenye swala zima la uandikishaji tumezungumza masuala ya uandikishaji, uboreshaji wa daftari hili la kudumu la mpiga kura. Kuna mwingine anaweza kawa kama alivyozungumza huyu mwenye swali kwamba anapaswa kwenda kujiandikisha wapi na ni muda gani, labda vituo vinaweza vikaa vinafunguliwa au vinafungwa muda gani. Maana mwingine anaweza kawa anasema labda pengine mimi niko shambani hadi kuja kufika kwenye ofisi ya kata au zile vituo ambavyo vimeweka shuleni, asijue kwamba vinafungwa muda gani na vinafunguliwa muda gani.
Sawa, vituo vinafunguliwa kuanzia muda wa saa 2 mpaka saa 12 jioni.
Mm.
Na ni kuanzia kama tunavyojua daftari limezinduliwa Kigoma siku ya tarehe 20 na wameanza na mikoa mitatu ambapo ni sisi mkoa wa Katavi, Rukwa pamoja na Kigoma. Kwa hiyo hivyo wananchi wote waende wajitokeze kwa ajili ya kwenda kuhakiki taarifa zao, lakini kwenda kujiandikisha.
Mm.
Kitu ambacho unatakiwa uwe nacho kwanza, kitu cha kwanza, ndio maana katika kila vituo wamepata vyama mbalimbali, chama tawala na vyama rafiki wamepata fursa ya kupeleka mawakala wao. Kwanza katika kila kituo kunakuwa kuna wakala wa chama. Ina maana wale mawakala wa chama wanaweza kutusaidia kujua, je, huyu ni raia au sio raia, kwa sababu mara nyingi watu wa vyama tunakuwa tunafahamiana. Mfano katika kata, mfano kama Kawajense, ina maana pale kunapokuwa kuna wakala wa chama, mfano Chama cha Mapinduzi, kunakuwa kuna wakala pale, ina maana anawafahamu wanachama wake. Na kama kuna wakala wa vyama rafiki kama mfano vyama vingine hivi, na yeye anakuwa anawafahamu watu wake. Kikubwa unachotakiwa uwe nacho ni kujua umezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi na mwaka gani, unaishi wapi.
Sawa, asante sana, lakini ningependa kujua kwamba kuna ile kasumba ya baadhi ya wanaume kuwazuia wake zao kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia wakati wa kupiga kura wanazuiliwa kwamba wenyewe wabaki nyumbani wafanye kazi za nyumbani au walee watoto wapike. Sasa vipi serikali imejipangaje kuhusiana na hali hii ili isitokee tena kwenye uchaguzi huu, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwakani?
Kwanza ni asante kwa swali zuri na maelezo mazuri. Kwanza nichukue nafasi hii kutoa rai kwa Wanakatavi na kwa Watanzania kwamba hususani kina baba kama ulivyosema kwamba wapo watu ambao wanakuwa wanawazuia wake zao wasiende kujiandikisha au kuhakiki taarifa zao katika daftari la mpiga kura. Niseme jambo hilo si sahihi na ni waombe Wanakatavi wote, sasa hivi ni zamu yetu kujiandikisha, lakini Watanzania wote wawaruhusu wake zao, wawaruhusu vijana wao wote wenye umri wa kuanzia miaka 17 na kuendelea waweze kwenda kujiandikisha ili waweze kupata haki ya kwenda kumchagua kiongozi itakapofika muda. Katika mkoa mzima, wilaya zote, katika kata zote, zoezi linaendelea na zoezi tumesema limeanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26.
Na
Kwa hiyo ni waombe Wanakatavi, ni muda wetu, wajitokeze kwa wingi, wahamasishane. Mfano kama ni mama katika familia, hakikisha kwamba watoto wako wote wenye umri wa kuanzia miaka 17 wanakwenda kujiandikisha. Lakini wewe baba uliopo ndani ya mkoa wa Katavi, hakikisha kwamba vijana wako wote katika familia yako wanaoanzia miaka 17 wanakwenda Kujiandikisha. Lakini wale ndugu ambao wamehama kutoka maeneo moja kuja eneo lingine, ambao makazi yao wamehamishia katika mkoa wetu wa Katavi, ni muda sasa wa wao kwenda kujiandikisha. Hivyo zoezi hili linaendelea katika maeneo yote ndani ya mkoa wa Katavi. Hivyo ni muda sasa wana Katavi tutumie fursa kujiandikisha na tuweze kumchagua kiongozi kwa maendeleo endelevu ya mkoa wetu na maendeleo endelevu ya taifa letu.
Na katika kuhakikisha kwamba mnawafikia kila wananchi, lakini pia kila Mtanzania katika kufanya haya maboresho, kuna wale ambao watasita kwamba mimi kwa sababu ya ulemavu nilionao nashindwa kwenda kujiandikisha. Hao mnawafikiaje ili mwisho wa siku na wao waweze kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura?
Okay. Sisi tumejipanga, mfano kwa sisi chama, kwa chama chetu tawala, tumejipanga kuhakikisha kwamba kuna viongozi ambao wako kule katika makata yetu wanajua kwamba katika kaya fulani kuna watu wenye ulemavu wa aina hii na aina hii. Tumejipanga kuhakikisha kwamba na wenyewe wanapata nafasi ya kwenda kujiandikisha, ina maana wanapelekwa katika vituo.